Mambo ya Kale, ya jana si ya leo. Mambo ya Kale ni kipindi cha kijamii kinachotoa nasaha kutoka kwa wahenga na kujifunza kuhusu maadili na nasaha za wahenga. Kipindi hichi kitalenga mfumo wa wazee wa zamani walivyoishi na kupitia masahibu mbalimbali yaliyokuwa yanawasibu katika zama za kale. Mambo ya Kale, ya jana si ya leo.
Mambo ya Kale.
Wahenga walishawahi kusema usione vyaelea vimeundwa. Zanzibar ni moja kati ya maeneo yenye historia tajiri na tata duniani ambayo wageni au watu wengi kutoka maeneo mengi duniani huja kuja kutalii na kutembelea maeneo mengi ya vivutio. Katikati ya mji mkongwe, mji maarufu ulio kwenye urithi wa dunia, liko eneo moja maarufu lenye mvuto ambalo wageni na watu wengi, hata mimi, hupenda kufika hapo. Eneo hilo linalojulikana Mkunazini Anglican Church. Mwaka 1873 kulikuwa kuna shughuli tunafahamu. Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara ya utumwa Afrika Mashariki, ambapo shughuli hii ilikuwa ikifanyikia katika mji huu. Katika mji huu yako maeneo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakifanyika jambo hili au biashara hii ilikuwa ikiendelea. Katika kanisa hili kabla ya mwaka 1873 shughuli hii ilikuwa ikifanyika, biashara ya utumwa pamoja na pembe za ndovu. Leo tutakwenda kutazama kwa nini kanisa hili lipo, ilikuwa ikifanyikaje wakati tunaambiwa kwamba eneo hilo lilikuwa ni eneo ambalo maji yalikuwa yakitawala kwa wakati huo. Eneo hilo tutakwenda kupitia eneo hilo tutakwenda kujifunza na kutazama mambo mengi muhimu ambayo yalikuwa yakiwapitia wazee wetu, lakini funzo kwetu leo nasema old is gold.
Zanzibar ni kisiwa kilichopo pwani ya Afrika Mashariki chenye historia tajiri na tata ambayo ina karne nyingi. Kisiwa hicho kina jamii yenye tamaduni mbalimbali zikiwemo za Kiafrika, Kiarabu, Kiajemi, Kihindi na Kizungu. Urithi huu wa aina mbalimbali umeunda utambulisho wa kipekee Zanzibar na kuchukua nafasi kubwa katika maendeleo yake ya kihistoria. Katika karne ya 9, wafanyabiashara wa Kiarabu walianza kuishi Zanzibar, wakianzisha njia za biashara na kuoana na wakazi wa eneo hilo. Hii ilikuwa ni ashiria ya mwanzo wa ushawishi mkubwa wa Waarabu kwenye visiwa vya Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya pwani ya Waswahili yenye sifa ya mchanganyiko wa tamaduni za Kiafrika na Kiarabu kwa asilimia kubwa. Wakaaji wa kwanza wa Zanzibar walikuwa ni Waafrika waliozungumza Kibantu. Kisiwa hicho kilikuwa ni sehemu ya mtandao wa biashara ya utumwa pwani ya Afrika Mashariki na maeneo ndani ya Afrika Mashariki kufikia hadi karne ya 9. Kufikia karne ya 10, Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara hasa ya pembe za ndovu na utumwa. Katika karne ya 19, mataifa ya Ulaya yalianza kuwa na ushawishi katika Afrika ya Mashariki. Mnamo mwaka 1890, Zanzibar ilikuwa chini ya ulinzi wa Uingereza, huku bado ikiwa chini ya utawala wa Kisultan wa Oman. Visiwa hivyo vilitumika kama eneo muhimu la kimkakati kwa maslahi ya Uingereza katika Afrika.
Kufikia mwaka 1873, utawala wa Kiingereza uliweka juu shinikizo kubwa kutoka mataifa ya Ulaya iliyolenga kuiwekwa vikwazo vya biashara hiyo pamoja na kuanzisha mkataba wa Anglo-Zanzibar wa mwaka 1873 ambao uliweka vikwazo juu ya utumwa na kuanzisha uangalizi wa Uingereza ili kutekeleza hatua za kupinga utumwa. Na hasa ndipo Askofu Edward Steere akachukua eneo ambalo kwa sasa ndipo lililopo kanisa la kwanza na kubwa la Anglican Zanzibar na kuweka jiwe la msingi mnamo mwaka 1873 wakati wa msimu wa Krismas.
Mambo ya Kale.
Kanisa la Anglican la Zanzibar lilijengwa kwa miaka 7. Jiwe la msingi liliwekwa siku ya Krismas mwaka 1873 hadi ufunguzi wa Krismas mwaka 1879. Kulingana na maono ya Edward Steere, askofu wa tatu wa Anglican wa Zanzibar, ambaye alichangia kikamilifu katika kubuni muonekano wa kanisa hilo, kama majengo mengi katika mji mkongwe Zanzibar yamejengwa kwa mawe ya matumbawe. Kanisa hili la Anglican na la kwanza la Zanzibar lina paa la kipekee lenye zege lililoundwa ndani ya pipa lisilo la kawaida. Hilo lilikuwa tu ni wazo la askofu wa kwanza wa kanisa hili Edward Steere.
Mambo ya Kale.
Ushahidi kamili haukamiliki bila ya uwepo wa mshahidi. Mzee James Kaleza anatueleza.
Naitwa Lay Kenan James Philip Kaleza, ni katibu msaidizi wa mtaa huu wa Kanisa Kuu la Kristo. Tumo ndani ya jengo hili la Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini, Zanzibar, kanisa ambalo ni la kihistoria, lilijengwa katika eneo ambalo zamani pahala hapa palikuwa ni soko la kuuzia watumwa. Watumwa waliletwa kutoka bara, kutoka Tanganyika, Kongo, Afrika ya Kati, Zambia, Malawi, Msumbiji na eneo la kusini, wakivushwa mpaka kutoka huko bara mpaka Bagamoyo na baadaye kupakiwa katika majahazi na kuletwa hapa kuuzwa, kwa sababu hapa Zanzibar ndipo palipokuwapo na soko kuu la kuuza watumwa katika Afrika Mashariki na Kati na kusini mwake. Biashara hii ya utumwa ilifanyika katika eneo hili kabla kanisa hili halijajengwa, na kwamba Dr. David Livingstone ambaye alikuja huku Afrika baina ya mwaka 1853 mpaka 1856, yeye aliona misafara ya watumwa, na aliporudi kwao nchini Uingereza alitoa mihadhara mingi katika vyuo vikuu vya Oxford na Cambridge kuelezea madhila ya biashara ya utumwa na haja ya kuleta ustaarabu katika maeneo haya. Kwa hiyo mwaka 1860 waliunda chama kinachoitwa Chama cha Wamishonari UMCA, Universities Mission to Central Africa. Na baadaye mwaka 1861 askofu wa kwanza Frederick Mackenzie aliongoza msafara wa wamishonari kutoka Ulaya kuja Afrika na walifikia maeneo ya Malawi. Lakini kwa sababu ya magonjwa ya malaria na kuharisha na kuharisha damu na kwa sababu ya vita vilivyokuwepo vya makabila, huduma na misheni ile ilikuwa ni ngumu mno. Kwa mfano, Askofu Frederick Mackenzie alifariki mwaka 1861, 62, mwaka mmoja baada ya kuja Afrika alifariki. Kwa hiyo askofu wa pili George Tozer ndiye aliyeamua kwamba ile misheni ya UMCA wahamie hapa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ilikuwa ni nchi ya kistaarabu wakati huo kwa sababu ya utawala wa sultani, lakini pia ilikuwa ni nchi iliyokuwa Na mawasiliano mazuri kutoka huku Afrika na Ulaya. Kwa hiyo mwaka 1864 ndipo askofu wa pili George Tozer alikuja hapa, na hatimaye mwaka 1873 soko la biashara hii ya utumwa lilifungwa kwa sheria, na baada ya jitihada kubwa zilizofanyika ndipo sultani na serikali ya Uingereza walisaini makubaliano ya kusitisha biashara ya utumwa na sambamba na kufungwa soko la watumwa. Kwa hiyo soko hili likafungwa. Soko la watumwa lilikuwa ni eneo wazi ambalo limezungukwa na miti na vibanda, na majengo haya yote yanaonekana sasa hayakuwapo, lakini kulikuwa na vibanda vibanda. Lakini pia uelewe kwamba hii njia kuu inayotoka Malindi kwenda mpaka Mnazi Mmoja ilikuwa ni eneo la bahari, na majahazi yakiingilia eneo hilo hapo kuja hadi hapa kwenye soko. Kwa hiyo biashara ilipofungwa, wamishonari walinunua eneo hili lote la Mkunazini hapa na walianza ujenzi wa jengo hili la kanisa kuanzia mwaka 1874 hadi 1880 kanisa likawa limemalizika, na ibada ya kwanza ilifanyika ndani ya jengo hili wakati wa sikukuu ya Christmas ya mwaka 1880. Na tangu hapo kazi ya Injili na huduma ya mishonari ikasambaa si hapa Zanzibar tu, lakini ikasambaa hadi huko bara, hadi huko Tanganyika, hadi huko Kongo, hadi huko Zambia na Malawi na Msumbiji. Huduma hizo zote za kanisa zilienea huko zikitokea hapa. Vile vile kuna dirisha hili hapa, dirisha la vioo. Dirisha hili limetengenezwa na marafiki wa huko Ulaya, lakini limetengenezwa kwa kumbukumbu ya mabaharia, kwa sababu baada ya biashara ya utumwa kukomeshwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1873, bado biashara ya utumwa iliendelea kimagendo. Pale awali ilikuwa ni biashara halali, lakini baadaye ikawa biashara haramu, na ndipo yakafunguliwa mapango ya kuficha watumwa, na ndipo yalipoanzisha biashara ya magendo ya kuwauza watu kwa magendo, kwa sababu bado matakwa ya wale wafanyabiashara kiu yao ilikuwa haijaisha. Ingawa biashara imekomeshwa kisheria, lakini mahitaji ya utumwa yalikuwa ni makubwa. Ndipo biashara ya magendo iliendelea kwa kasi kubwa, na inasemekana iliendelea hadi mwanzoni mwa karne ya 20. Na Waingereza walitumia meli zao za kivita 9 ambazo zilivinjari katika bahari ya Hindi kukamata majahazi yaliyoleta watumwa baada ya biashara ile kukomeshwa. Na dirisha hili hapa ni kwa ajili ya kumbukumbu ya askari wanamaji wa jeshi la Uingereza waliofariki katika kampeni za kukomesha biashara haramu ya utumwa baada ya kukomeshwa. Dirisha hili hapa la kioo lenyewe vile vile, dirisha lile pale la kioo limetengenezwa huko Ulaya na limeletwa kwa kumbukumbu ya kumbukumbu ya David Livingstone. David Livingstone ndiye alianzisha kampeni za kukomesha biashara ya utumwa na ndiye aliyepelekea baadaye biashara ya utumwa kukomeshwa. Lakini David Livingstone alifariki tarehe mosi Mei 1873, ilikuwa ni mwezi mmoja kabla biashara ya utumwa haijakomeshwa. Kwa hiyo David Livingstone hakuwahi kuona uhuru wa watumwa na hakuwahi kuliona kanisa hili. Kwa hiyo marafiki zake waliweka dirisha hili hapa kuwa ni kumbukumbu yake. Lakini pia David Livingstone alifariki Zambia katika kijiji kinachoitwa Chitambo huko Ilala, Zambia, na alifariki kwenye chini ya mti. Na wakati anafariki alisema kwamba moyo wake uko Afrika, kwa hiyo nataka atapofariki moyo wake uzikwe Afrika, mwili wake upelekwe kwao Ulaya. Kwa hiyo alipofariki Kule Zambia katika kijiji cha Chitambo, wasaidizi wake Susi na Chuma walifanyia upasuaji, walitoa moyo, wakauzika chini ya mti ambapo ndipo alikuwa amefariki. Kanisa hili lilijengwa na askofu wa tatu wa UMCA, Askofu Edward Steere. Askofu Edward Steere alianza kuwa askofu wa dayosisi hii ya Zanzibar mwaka 1874 na alifariki kwa shambulio la moyo. Alipata ugonjwa wa moyo wa ghafla, alifariki tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1882. Lakini Edward Steere ndiye mjenzi na msimamizi mkuu wa jengo hili la Kanisa Kuu la Kristo Zanzibar, na alipofariki alizikwa nyuma ya madhabahu. Nyuma ya madhabahu kuna kaburi la Askofu Edward Steere ambaye ni askofu wa tatu wa hiyo mission inayoitwa Universities Mission to Central Africa. Sultani alimpa zawadi ya saa. Kwa ile saa unayoiona kule kwenye mnara ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Sultani wa Zanzibar kwa Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini Zanzibar, kuonesha kuridhia, kuonesha mashirikiano. Tunaelewa kwamba Sultani wa Zanzibar ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa Uislamu Zanzibar wakati huo. Sultani alikuwa ndio kiongozi mkuu wa Uislamu, lakini askofu akiwa kiongozi mkuu wa Wakristo, wanakubaliana kujenga kanisa, lakini pia sultani anampa askofu zawadi ya saa, weka katika kanisa lako. Na mpaka leo, bahati mbaya imeharibika, lakini ilikuwa ikifanya kazi mpaka miaka ya 80, ilikuwa ikifanya kazi vizuri tu, na kila wakati kengele ikilia, na watu wengi wa mji wa Zanzibar walikuwa wakirekebisha saa zao kupitia saa hii, na wakati ikilia saa 6 zinalia kengele 6, basi watu walikuwa wanajua kwamba saa hili jengo ni hospitali. Hospitali ambayo ilijengwa katika mwaka 1885 ndio hospitali ya kwanza kujengwa hapa Zanzibar, na ilikuwa ni hospitali wa mishonari wagonjwa kutoka maeneo yote ya Zanzibar na maeneo ya kutoka vijijini mwa Zanzibar, mashamba, walikuja kutibiwa hapa. Upasuaji ulifanyika hapa, watu walijifungua hapa na magonjwa mbalimbali wakiponywa. Lakini jengo hili limejengwa juu ya mapango. Wale watumwa kabla hawajauzwa walikuwa wanahifadhiwa kwenye mapango, na hapa palikuwa pamechimbwa mahandaki haya ambayo ndani yake kuna vyumba viwili, chumba kimoja wakiwekwa wanawake na watoto na chumba kingine wakiwekwa wanaume. Wanahifadhiwa kwa muda kabla mnada haujafanyika, kwa sababu majahazi haya yalikuwa yanakuja kutoka bara na watumwa, na yalikuwa yanakuja saa nyingine anaingia jioni, saa nyingine anaingia alfajiri, saa nyingine anaingia mchana na kadhalika. Kwa hiyo kulikuwa na siku maalum za mnada, labda kwa wiki mnada ukifanyika mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo kabla hawajapelekwa mnadani walikuwa wakihifadhiwa kwenye mapango kama haya. Na walipojenga kanisa walijenga juu ya mapango haya. Kwa hiyo kuna historia mbili, kuna historia kabla ya utumwa, kabla wakati wa utumwa ambapo jengo hili halikuwepo. Kwa hiyo wakati huo kabla jengo hili halikuwepo, hapa ndipo kwa soko la watumwa na watumwa wakihifadhiwa hapa. Baada ya biashara ya utumwa kukomeshwa na soko kufungwa, sasa utumwa haukuwepo tena. Kanisa, hospitali hii ilijengwa juu ya hayo mapango na ilijengwa kwa lengo la kuyahifadhi. Hapa pana kumbukumbu ya watumwa. Kuna masanamu haya matano yametengenezwa kwa ajili ya kumbukumbu ya watumwa wote waliofika katika kituo hichi wakati wa biashara ya utumwa, ambao waliuzwa Hapa na kupelekwa huko India, nchi za Arabuni na Ulaya ambao walitokea katika soko hili. Masanamu haya yalitengenezwa na msanii mmoja anaitwa Clara Sonas, raia wa Sweden ambaye alikuwa akifanya kazi katika mradi wa masanamu kama haya kule Bagamoyo, na yeye kwa uvumilivu wake na huruma zake na kuthamini kazi hiyo ya kukomesha biashara ya utumwa ambayo ilifanyika kwa jitihada nyingi na za watu wengi, na katika kuthamini katika mchango wake alitengeneza masanamu haya kuwa ni kumbukumbu, na amewekwa hapa mwaka 1998. Na hiyo minyororo ni minyororo halisi ambayo ilipatikana huko Bagamoyo, ambayo watumwa walikuwa wakifungiwa nayo wakati wa kusafirishwa. Watumwa walikuwa wakifungiwa nayo wakati wa kusafirishwa. Basi iko hapa kuwa ni kumbukumbu ya watumwa waliouzwa, walioletwa hapa na kuuzwa hapa na kusafirishwa kutokea hapa kwenda nchi ambapo hawakurudi tena.
Mwana falsafa mmoja alishawahi kusema, tamnukuu kwa lugha ya Kimombo, "There is no future without past." Mimi na wewe tunajifunza kupitia zamani, tunategemea zamani. Elimu hii ambayo tunaitegemea leo, watu walikaa zamani kufikiri mifumo, uendeshwaji ambao leo tunautumia. Wewe unachokiamini sasa, watu walifikiri zamani na kukuaminisha, ukakiamini na leo tunakitumia. Historia hii ambayo tunaiamini leo au unaifuatilia leo kwenye Mambo ya Kale ilifanyika kale na leo tunajifunza. Ndio maana wakasema there is no future without past. Yale yanatujenga leo. Kwa hiyo mfumo ni hivi, kale inaelimisha leo na leo inaelimisha kesho. There is no future without past. Hakuna leo bila jana. Naitwa Rudolf Sylvester Mgimba, nyuma ya kamera.
Mambo ya Kale, ya jana si ya leo. Mambo ya Kale ni kipindi cha kijamii kinachotoa nasaha kutoka kwa wahenga na kujifunza kuhusu maadili na nasaha za wahenga. Kipindi hichi kitalenga mfumo wa wazee wa zamani walivyoishi na kupitia masahibu mbalimbali yaliyokuwa yanawasibu katika zama za kale. Mambo ya Kale, ya jana si ya leo.
Mambo ya Kale.